Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Siku ya jana kama unakumbuka, nilipiga story na Ommy Dimpoz, tuliongea mengi sana, unafahamu the way interviews ambazo nadhani umeziona. Lakini nikaona so case kwa sababu kama unafahamu wimbo Ni Wewe, kuna producer ambaye ameutengeneza, Yogo Beats. Inawezekana huyu jamaa waga haonekani sana, lakini anafanya mabalaa mengi sana behind the scene. Kafanya nyimbo na The Mafik, Ruby, Nedy, unaona. Kwanza ni aje mzee?
Shwari, ni aje mzee?
Kwema.
Nashukuru Mungu.
Kwanza hongera sana mzee, kwa sababu unaona ni producers ambao mko nyuma sana, hamtaki kujionyesha makuu yenu mnayofanya, lakini mnashinda sana kwenye industry.
Nashukuru sana. Maybe kwa kwangu nyuma ndo kuna nifanya labda ni nafanya kazi nzuri, nitumie muda wangu mwingi kuinvest kwenye kufanya kazi kuliko kuzungumza sana kwenye social networks au kwenye media.
Okay.
Yeah.
Safi, kwanza nataka uniambie kwa sababu umefanya kazi na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na ni wazuri. The Mafik ni wasanii wazuri, Ruby ni msanii mzuri, plus nyimbo ambayo ya Nedy na Ruby imechukua tuzo. Hii imekupa picha gani ukijilinganisha, hauna muda mrefu sana kwenye industry?
Okay. Kwangu mimi inanitengenezea picha kubwa sana ya kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu inawezekana mimi ni producer ambaye na content chache sana kwenye radio, kwenye media, lakini content zangu zote zina sense, zina ushindi sana. Na nyimbo chache, lakini nyimbo zangu zote chache nilizozifanya zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu inanitengenezea picha kwamba nikikomaa na nikifanya kazi vizuri na nikiongeza juhudi pale ambako napofanya siku zote, basi naweza nikafanya makubwa zaidi Afrika.
Okay.
Yeah.
Wazo la Nedy kukuamini na kukufanya wewe ushiriki kwenye wimbo wake kuproduce na nini lilikujaje? Ulimtafuta wewe? Maanake naamini sometimes producers wengine waga wanaamua okay, nimetengeneza beat labda inamfaa msanii fulani. Unamcheki bwana, nina beat hapa naomba uje ufanyie. Au ilikuwaje Nedy tu aliamua kuamini mwenyewe na kukufuata mfanye kazi?
Yeah, ukweli ni kwamba mimi nilikuwa sifahamiani na Nedy. Pia nilikuwa labda nasikiza kazi za Nedy, lakini mtu ambaye amekutanisha ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu anaitwa Anastatu. Yeye anafahamiana na Nedy, pia anafahamiana na mimi. Kwa hiyo alitulink. Ikawa ni rahisi kufanya kazi na Nedy. Akamwambia bwana, na mshikaji wangu na producer anaweza kufanya vizuri nini. Kwa wewe ninavyokuona Nedy, kwa uwezo wako wa kuimba, sidhani kama sasa hivi kazi unazofanya zinaweza zikakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Utabidi ubadilike kidogo, kukutana na watu ambao wana exposure, watu ambao wana hasira ya kutoboa ili ukae ufanye nao kazi. Kwa hiyo katika kupiga piga story, mshikaji wangu akamwambia mwanangu, itabidi nikukutanishe na Nedy mfanye kitu. Ndio kawa starting yetu ya Nedy kufanya kazi. Tukafanya wimbo wetu wa kwanza. Wimbo wetu wa kwanza ulikuwa One and Only, tulifanya mwaka 2016.
Okay.
Ilikuwa mwaka 2016 ndio tulikuwa wimbo wetu wa kwanza tumeufanya. Baada ya kufanya mwaka 2016, mwaka 2017 tukafanya na Nishalewa.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea ukaanza kutoka Nishalewa. Kabla ya nini? Kabla ya nini? Kabla ya nini? One and Only. Kwa One and Only ilikuwa ni nyimbo ambayo tayari ina mipango. Tulipofanya tulikuwa na mipango labda kufanya kazi na wasanii fulani wa kike ambao tulijaribu kuwacheki na kufanya nao kazi, nao wakazingua, wakateta mapozi, wengine mara na safiri safiri na mambo mengi, kwa ikashindikana. Kwa hiyo ndio likaja pia wazo la kuja kufanya kazi na Ruby. Ilipokuja kufanya kazi wazo na Ruby hivyo. Kwa hiyo neno ilikuwa iko ndani tu, yani imekaa tu, yani iko hapo. Ndio baadaye tulivyotoa Nishalewa, Nishalewa ikaenda kuwa hit.
Na Nishalewa ndio amemshirikisha Mr Blue.
Nishalewa alikuwa amemshirikisha Mr Blue. Ikaenda kuwa hit, ikahiti, ndio ikaja pia wazo sasa la kutoa One and Only. Tukatoa ile, tulipotoa nalo goma likaenda. Kwa hiyo tukawa tayari na content za kutosha sana. Hivyo.
Kazi chache lakini tayari ushaona una tuzo, wimbo wako wa Neno ambao umeproduce una tuzo. Unapata picha gani sasa unavyoona okay, nyimbo chache mafanikio ndio haya makubwa, unaelewa? Kwa sababu ni mafanikio makubwa sana. Tuzo za Afrima sio tuzo ndogo mzee.
Yeah, sana. Ndio maana nikirudi pale pale nikisema mimi sijawahi kulewa sifa, na ndio maana sipendi sana watu wanijue mimi ni nani au nafanya nini. Sipendi, na ndio maana mimi naishi tu maisha tu ya kawaida. Naweza nikapita sehemu ambayo watu wanaweza wakajua, labda naweza kupita nje nikakuta nyumba ambayo nimefanya kali na hiti, lakini nikipita mazingira hayo watu wanaweza wasinijue. Ni kwa hiyo mimi napenda tu hayo maisha. Sometimes na enjoy kusikia sifa zile za chini chini. Wanangu alipiga beat anajua sana, bonge moja la goma. Na enjoy, naona kabisa okay, napata comment ambazo ziko ambazo sizipati siku zote. Kuna wale ambao wanaweza kukuface kwa sababu wanakujua, na kuna ambao hawawezi kukuface kwa sababu hawakujui. Kwa hiyo unakutana na zile comment za mtaani moja kwa moja kwamba sasa mwanangu kuna beats fulani napigwa, unaona okay, kumbe nikikazia sehemu fulani ushinde. Na pia sometimes hata ninapozunguka mazingira labda viwanja hivi vya club labda sometimes ikitokea nikitoka ni hivyo ikitokea. Kwa hiyo naenda na ikipiga labda nyimbo yangu nagundua labda kwenye nyimbo yangu ni kitu gani ambacho watu wanapenda, aina gani ya vitu ambavyo wanapenda kwenye beats zangu. Kwa Kwa hiyo nikitoka hapa nikirudi studio najua ushindi wangu uko wapi. Kwa hiyo nabonda pale pale kwenye ushindi wangu. Yeah.
Safi. Kwa mfano baada ya wimbo wako kupata tuzo, kuna fursa gani ambazo zimefunguka especially watu ambao walioongezeka kufanya nao kazi? Ukimwacha Ommy ambaye tutakuja kumzungumzia baadaye. Kuna wasanii wengine labda ambao wameongezeka na kuja okay wakaona kuna haja ya kukuamini na kukufanya uproduce kazi zao.
Na nilishawahi kuzungumza kwenye baadhi ya interview nikasema kwamba sihitaji kufanya kazi nyingi sana ili nionekane maarufu nimefanya kazi nyingi sana. Sio mimi. Mimi napenda kufanya kazi chache tu lakini ambazo zote zimenipa mafanikio. Hilo ndo lengo langu kubwa na ndio maana sipendi sana kufanya kazi nyingi. Kwa hivyo na nilishasema kabisa terms zangu za biashara kwamba ukinilipa vizuri nitafanya kazi yako. Kwa watu wote ambao wako serious na maisha yao ya biashara ya muziki ndio watu ambao wamenitafuta, ndio wanafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Watu ambao wako radhi kuingia mfukoni kulipia studio session, kulipia system nzima ya studio, studio nayo iendeleze, vinunuliwe vifaa na maisha mengine yaendelee, ndio ninaofanya nao kazi. Lakini wasanii ambao hawawezi kunilipa, hawawezi kuniafford, hawawezi kuja kufanya kazi, kwa sababu pia kuna style nyingi za kulipana. Inaweza kama mimi nika audio ikawa mali yangu, uwe video ikawa mali yako. Kwa hiyo mimi platform zote za audio zote zikawa za kwangu mimi, platform zote za video zikawa za kwako wewe. Kwa hiyo kuna style nyingi ambazo mimi nafanya kazi na wasanii. Kwa hiyo watu ambao wako serious na biashara yao ndio wana invest kwangu, na mimi ndio na invest muda wangu na akili kwao, ndio maana tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nyimbo ya Neno ilivyotoka imenitengenezea fursa nyingi. Hapa katikati nimesafiri sana nje za nchi, nimefanya kazi na wasanii wakubwa sana hapa East Africa Mashariki. Wengi sana wamenitafuta na nifanya nao kazi. Kuna wasanii wa Rwanda, nimefanya wasanii Burundi, Uganda, Kenya, nimefanya nao kazi nyingi sana. Kwa hiyo imenifungulia. Pia inawezekana hata hizo kazi zikitoka zinaweza kazi zikanihamisha kutoka kwenye East Africa kuelekea hata West Africa huko au South Africa, almost Africa nzima. Pia inaweza kanitengenezea pia kutokana na hizo kazi ambazo pia niko nazo sasa hivi studio.
Umezungumza kwamba msanii anayekulipa vizuri ndio unayefanya naye kazi. Kumekuwa kuna malalamiko ya producers wengi wakisema kwamba wasanii hawathamini, unajua zile kwamba hawalipi, wanataka kufanya kazi kishikaji, mtu anakuja tu kwa sababu ana jina, akiona Yogo hapa, Yogo ndo vile, unajua zile msanii anajiona yeye mkubwa kwa anataka tu akutumia, lakini mwisho wa siku hakuna malipo yoyote. Nimependa kwa sababu unasema kwamba unasimamia kwenye misingi ya malipo zaidi. Labda ulifanya hivyo kwa kuona changamoto ambazo zimekuwa zinakuta producers wengine au ilikuwa ni nini?
Unajua mimi ni mtoto kwenye game. Unaelewa? Mimi ni mtoto kwenye game na siku zote ukitaka kuwa mshindi ni lazima ujue udhaifu wa adui yako. Mimi ni binadamu ambaye huwa nalinda sana heshima yangu. Na ndio maana sipendi kujihusisha na vitu ambavyo najua haviwezi kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. If you want to be successful, you're supposed to be very systematic na maisha yako. Mimi nimeamua kufanya hivyo. Na nikirudi kwenye swali lako, ina maana kwamba mimi wakati nakuwa nilikuwa namsikiza Master J, namsikiza P Funk, namsikiza Bizman, Enrico, sijui nani akina KGT. Nimejifunza vitu kupitia wao na najua mistake labda mabros ambazo pia nao walizifanya, kwa sababu nishakutana nao baadhi yao na nikazungumza nao nikagundua changamoto gani ambazo zimewaface labda mpaka kufikia labda kwenye system hiyo ya maisha ambao wanaishi sasa hivi na ukubwa wa kazi ambazo wamezifanya ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kuishi. Kwa hiyo nikati tayari nimejifunza kitu kupitia hapo. Kwa hiyo nilivyokuja na mimi kwenye game na nilivyoanza kufanya kazi nikaamua ku walk pale ambako najua sasa hizi ndo mistakes ambazo mzangu alifanya. Kwa hiyo mimi sitaki kuishi tena hapa, natakiwa niishi hapa. Beat yangu ni pesa kubwa sana ambayo inawatengenezea watu hela. Sasa kwa nini na mimi sinifaidishe? Hakuna kiwanda chochote kinacho kwenye tasnia entertainment kinachokwenda bila beat ya producer, bila producer. Radio tutahitaji beat kali producer, matangazo ya radio tutahitaji producer, matangazo sijui ya simu nini tutahitaji producer, studio radio tunahitaji producer, sijui wapi kwenye movie soundtrack zote tunahitaji producer. Lakini ndio Tanzania ndio kiwanda maskini ambacho hakina faida mpaka sasa hivi. Hakioni faida hicho ambacho anakifanya pia. Yeah.
Bwana Yogo, safi. Tuzungumzie sasa issue ya wimbo wa Ni Wewe, wimbo ambao nadhani sasa hivi ni mkubwa sana. Tukizungumzia katika nyimbo ambazo zimeshika sasa hivi, huwezi ukaanza kutaja wimbo wa Ni Wewe. Umetoka lakini umekuwa ni mkubwa kwa muda mfupi. Yawezekana pengine ukimya wa Ommy na kurudi na matatizo alikuwa ameyapata vimechangia, lakini vile vile production ambayo ni kali vile vile. Wimbo ni mzuri sana mzee, kwanza hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Kingine nataka uniambie ilikuwaje? Kwa sababu nimepiga story na Ommy akawa ananielezea ugumu wa ufanyaji kazi. Nasikia ulimfuata mpaka nyumbani, mmeenda kufanyia nyumbani kwake. Hebu kwanza ilikuwaje? Tupe picture kwa ambao hatukuwepo siku hiyo tuelewe nini kilitokea.
Ukweli ujue si obvious Bongo hatuna production nzuri sana hivyo, labda studio ambazo zinakidhi mahitaji ya kufanya kazi na wasanii sometime wakubwa. Unaelewa? Kwa sometime inatunyima sometime opportunity hata wasanii wakubwa wakija wanaangalia studio zilipo. Ndio maana nasema studio zetu za Bongo hazipati hela za kuweza kuinvest kupata maeneo mazuri na mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Pia studio zetu za Bongo zinakosa vifaa kutokana na hatuna hela, production hazilipi, hapewi hela, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo lilipokuja swala la kufanya kazi la Ni Wewe ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa tayari Ommy Dimpoz kashanipa content na alikuwa hali yake haikuwa sawa sawa kabisa, kiafya kuwa sawa. Kwa hiyo ikawa niwia vigumu sana hata mimi mwenyewe kumwambia au anakuja studio tunafanya kazi. Unaelewa? Kwa ndo wazo langu hata la kwanza kufanya mobile studio likaanzia kwa Dimpoz. Kwa nikaanza nikiwa nataka kufanya kazi na Dimpoz, nachukua vifaa vyangu studio, nafunga, naweka kwenye gari, naenda kwake, nafunga setup sebleni kwake, tunarekodi. Hata tulianza kurekodi hata mistari mitatu mitatu miwili mitatu miwili kutoka sometime alikuwa na hivyo, kwa sababu alikuwa operation haijakaa vizuri, na ndio maana semaga alipema, alienda kufanya tena operation kwa ajili ya kutoa saa. Kwa kuna time alikuwa anajaa mate mdomoni kwenye mpira ule alikuwa nao. Kwa alikuwa hata hawezi kuimba vizuri, sauti sometime inakata, akitaka kuimba kuna kia hawezi fika. Kwa hiyo ikawa anatujia vigumu. Kwa hiyo ilibidi tuone rekodi kidogo kidogo kila siku, tunarekodi kidogo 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 mpaka tukamaliza nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye tayari namfahamu kabla hata hajafanya operation, kwa namfahamu. Kwa hiyo wimbo ulivyokuwa unavyorekodiwa ulikuwa na feeling, na tukio la mwimbaji akiwa anaimba na ule uhusika ilikuwa tufanye tu na simanzi kidogo, unajua eh? Yaani unafaa tujisikie vibaya, unaona sauti yangu inabadilika kwa sababu yani kila nikikaa nikikumbuka that moment inanifanya tumshukuru sana Mungu kumuona tena Ommy Dimpoz tena tunakaa tunapiga naye story, tunaongea naye, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ilikuwa katika kipindi kigumu sana kwenye maisha yake. Yeah.
Na mmerekodi kwa siku ngapi? Kwa sababu sasa mlikuwa mnarekodi siku mistari michache michache. Imetumia muda gani mpaka kumaliza wimbo wote?
Almost tumetumia karibia mwezi mzima.
Ah, wimbo mmoja mzee.
Wimbo mmoja almost mwezi mzima kurekodi tu, yani sio kufanya mix na mastering, yani kurekodi tu peke yake. Unaweza piga simu njoo, naenda na rekodi. Sometimes unaweza kufika tu studio tusirekodi yani. Ajaribu kuimba afiki, ajaribu kuimba afiki. Na kama mlisikia interview zake alizofanya mara mwisho, sauti yake ilikuwa ndogo sana. Yani kama mtoto hivi. Sasa yani na tulirekodi katika kipindi kile yani. Sasa najiuza na sauti yake, lakini tuliweza kukomaa kwenye kufanya mixing mpaka kuitune sauti ya Dimpoz ile ambayo watu wamemzoea, kuirudisha tena kwenye mziki. Kwa kitu rahisi sana. Kwa kitu kigumu sana. Ni experience ambayo imenijenga sana kwenye maisha yangu ya mziki na sikuwahi ku experience huko before. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho labda unakikumbuka kilitokea wakati mna record ambacho wewe ukiacha Ommy alivyokuwa anaonekana na nini ambacho kinakuuma, kilikuumiza labda wakati unaona na nini?
Kuna time alikuwa anataka kuimba kia juu afa akashindwa yani. Unajua ilifika tu yani kama chozi lilimtoka, yani that moment ili nishindwa. Yani kuna kile ibidi apite na alikuwa na uwezo wa kupita lakini alishindwa. Yani afu ilipopita kuna kauli moja akasema this is not me. Yani this is not me, this is not me yani that moment kila nikikumbuka naona da. Binadamu tunapitia makubwa mengi sana ambao sometimes mengine hatuwezi kuexpose kwa watu wengine. Kwa ni mimi nikikumbuka nyimbo imenijenga sana, hata even kiimani. Imenijenga sana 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 sana. Yaani nikikumbuka zile kauli this is not me, kwa sababu unaona alikuwa na mimi najua kabisa alikuwa na uwezo wa kufika kwenye ile kile lakini alishindwa kufika. Hivyo yani. Kweli ibidi tubadilishe hata system ya kuimba tena, tubadilishe tena mistari yapite kwenye kile ambayo alikuwa na uwezo tena kupita. Iliniuma sana. Yeah.
Bwana Yogo, hongera sana. Kwanza nikupe hongera, mbali na changamoto zote tumeona wimbo ni mkali na Watanzania wamepokea vizuri, na umesema kwamba uliulizwa, kwa sababu nilikuwa najaribu, nimemwambia Ommy siku ya jana kwamba nimepita kwenye comments za YouTube, robo tatu ya comment watu wanasema tumelia Ommy, wimbo tu umemaliza watu. Sasa imagine mtu ambaye alikuwa anahudhuria tukio na yuko studio.
Bro, ilikuwa ni ngumu sana. Yaani hata kuna watu ambao walikuwa studio siku hiyo. Ile hii nyimbo imerekodiwa katika mazingira ambayo dai yani Ommy ana documentary kubwa sana ile nyimbo. Alafu mimi na vitu vichache sana kwenye ile nyimbo kwa sababu hata baadhi ya yale makofi ambayo ulisikia kwenye ile nyimbo, yale makofi ya kuchukuliwa kama somewhere, yalidownloadiwa somewhere, hapana. Yale makofi ni ya mimi, Dimpoz, Christian Bella, kuna ndugu yetu mmoja tu Amadi, Kadrick Tachi, Sonshe, tulikuwa tu kama 6 7 hivi. Yale makofi tulirekodi tukiwa sebuleni, tulipiga wote yale makofi, tukarekodi kama mara 3 mara 4 ndo tukamix yale makofi. Kwa tuna documentary nzima ile, yani makofi ya kuchukuliwa somewhere, yani labda so it's like ilichukuliwa kwenye nyimbo labda mtu fulani ilichukuliwa, hapana, ile makofi ni ya sisi wenyewe tulirekodi pale pale sebuleni na tukamix pale pale. Yeah, kwa hiyo ina vitu vingi sana ile nyimbo, vingi sana, vingi sana. Hivyo.
Yo, mtazamaji wa SNS, huyu anaitwa Yogo Beats. Kama kuna nyimbo nyingi unazosikia Yogo Beats sign inapita hapo, ujue jamaa ndo producer na anayefanya kazi hiyo. Tumekuja kumfuata kuzungumza naye machache, lakini kubwa zaidi kuhusiana na wimbo wa Ni Wewe, kwa sababu story ya Ommy Dimpoz imekuwa ni story kubwa sana. Na tumepandisha interview ya Ommy, umeitazama hapo. So nikasema isiwe itakuwa sio jambo jema kama tusipomkuta mtu ambaye ameupika wimbo huu, amekuelezea magumu aliyopitia katika kuuandaa wimbo huu. Yogo, labda chochote kile ambacho nataka kumalizia kukiongea au ambacho labda ulikuwa unatamani ukipata time ya kuongea, una feel kukiongea.
Mimi ningeomba tu kwa mfano kuna kikao kilitokea hapa juzi cha mheshimiwa
Makonda.
mkuu wa mkoa wetu, aliwaita wasanii na wakaenda kuzungumza nao. Alizungumza vitu vingi sana, anaonyesha na nia thabiti ya kutusaidia sisi wasanii, lakini ningeomba achukue fursa pia kuangalia na jicho la pili la upande wa watu ambao wanawafanya wale wasanii wawepo pale.
Producers.
Producers wanaishi kwenye maisha gani? Producer wa Tanzania bado wanaishi katika maisha magumu sana, mbali na ukubwa wa kazi nyingi ambazo wanazifanya. Msanii wa Tanzania anaweza nyimbo moja ikampa maisha, lakini producer wa Tanzania almost 20 or 30 songs ndio inaweza kumtengenezea maisha. Yaani inaweza inaanza. Lakini msanii nyimbo moja inamtengenezea maisha. Ikifanya vizuri inamtengenezea maisha, lakini producer nyimbo 30 songs, 20 songs ndo inaanza. Kwa nadhani mheshimiwa utakuwa unatuona tuna struggle sana kufanya tasnia yetu ya muziki isogee mbele. Kama tusipoweza kuthamini kiwanda kwanza, hatuwezi kupata product nzuri. Tukithamini kiwanda, tukitengeneza mazingira mazuri kiwanda chetu, tukakipa heshima kiwanda chetu, basi tutatengeneza product nzuri. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba uangalie pia kwenye hilo. Kama ukipata fursa, jaribu kuzungumza na maproducer wawili watatu. Nadhani utaumia na utapata uchungu kwenye hii tasnia yetu ya muziki. Ndio inawezekana pia ndio sababu kubwa hata muziki wetu unashindwa kusogea, kwa sababu maproducer wanaishi wakiwa na vinyongo, wanawasaidia sana wasanii lakini hakuna feedback kubwa wanaoipata, wanaishi katika maisha magumu sana. Hivyo
Bwana Yogo, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.